Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, Vumbua TV tupo katika kitengo chetu kinachoitwa somo. Yaani leo hii tupo katika kuelimisha hasa wasomi. Yaani tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha wale wasomi wa vyuo vikuu ambao wameonekana kabisa fika kwamba wamekuwa wanalalamika kuhusu tatizo la ajira. Yaani hii ni elimu hasa kwa wale vijana wanaomaliza elimu za juu Tanzania. Kwani kama ukiangalia kwa miaka iliyopo saizi, wanasema vijana wengi katika nchi yetu ya Tanzania wanazidi kuhitimu elimu ya vyuo vikuu, lakini tatizo wengi wanasema wamemaliza shule, ajira hakuna. Sasa hicho ndio kimekuwa kilio kikuu, na kilio hicho kikubwa sana kimeelekezwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Somo la leo sisi tunakueleza kwamba unatakiwa kuconvert, yani kugeuza kila changamoto yako iwe fursa. Nadhani watu wengi wanalalamika kwamba mfumo wa elimu yetu hauwaandai vijana katika kuajiriwa, kujiajiri wenyewe, unawaandaa katika kuajiriwa. Mimi naweza nikapingana na hilo, kwani ukiangalia duniani kote mifumo ya elimu haijawahi kaa sawa. Ndio maana ukiangalia, kama unaangalia TV, kila nchi duniani, hata ikiwa Marekani na sehemu zingine Uingereza, wamekuwa wakilalamikia sana mifumo ya elimu yao kwamba imekuwa mifumo butu. Sasa wasomi wafanyaje ili kuweza kukabiliana na hali iliyopo sasa, yani hali iliyopo sasa? Cha kwanza ni kwamba kujiandaa kisaikolojia, yani tunaongelea kisaikolojia kwamba mfano mwanafunzi wa chuo kikuu, umeingia chuo kikuu, lazima ujiandae kwa mawili kwamba nikimaliza chuo aidha naweza kuajiriwa au naweza kujiajiri au naweza nikakosa kazi. Ukijiandaa kisaikolojia ni kwamba hata unapoweza kupata, hata unavyoweza kumaliza chuo, unaweza ukawa tayari hata kukosa ajira tayari ulikuwa na plani B. Pia kitu kingine cha ushauri kwa wasomi wetu wa sasa hivi ni kwamba kuacha kuendekeza anasa wanapokuwa shuleni na kuconcentrate na majukumu yao vilivyo, kwani ukiangalia wasomi wengi wanaopata ile wanaita mikopo ya elimu ya juu au wengine wanaita boom, ni kwamba wengi chuoni wanatumia kwa kazi ambazo ndivyo sivyo. Utasikia wengine wanashinda disco, wengine yani pesa mtu anapata nyingi kwa miezi minne mitano, takriban 700,000 mwanafunzi, lakini matumizi yake ni kwamba ndani ya wiki moja anajikuta amemaliza pesa zote ambazo zilikuwa kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kazi ya masomo. Ushauri mwingine ni kwamba ni bora kama ili kujiandaa katika swala la kujiajiri ni kwamba wanafunzi wanatakiwa sana wawe na uwezo wa kujifunza mambo mengine yanayoendelea mtaani. Yani hiyo tunasema kuachana na stori za ubisho, yani ublazameni na usistadu ambao ndio unaendekezwa sana machuoni kwa sasa, mpaka inafikia kipindi vijana hawawezi kufanya zile kazi wanazoita kazi ngumu, mfano kazi za kulanda mbao, kazi za kutengeneza tofali, kazi za kutengeneza mandazi. Wengi hawawezi kuzifanya hizo kwa sababu wanajiona kwamba wana level kubwa kuliko hizo kazi. Lakini ukiangalia wakimaliza shule, wazazi wao na watu wengine ndio kazi ambazo zimewalea na kuwafikisha pale walipo. Pia kingine, kujifunza ujasiriamali huko huko chuoni. Bahati nzuri dunia ya sasa nasema ni dunia ambayo ni ya kidijitali. Unavyokuwa unajifunza katika somo lako ni kwamba kwa sasa lazima uangalie unaboreshaje ile somo. Tukija kwa mfano kwa mtu matajiri vijana duniani kama Mark Zuckerberg ambaye aligundua mtandao wa Facebook akiwa chuoni. Alikuwa chuoni na akagundua mtandao wa mawasiliano wa internet ambao mpaka sasa umemfanya awe miongoni mwa mamilionea wakubwa sana duniani. Hiyo yote ni kwamba aliweza kuitumia akili yake vizuri alivyokuwa chuoni kwa ajili ya kujipatia maendeleo, na dunia nzima imetambua mchango wake. Pia kitu kingine ni kwamba wasomi wanatakiwa kujifunza, yani Kuwa tu na elimu ya darasani, hilo ni jambo moja, lakini elimu ya mtaani wanasema ni elimu bora kuliko elimu zote duniani. Hivyo wasomi ni muda muafaka wa kutumia muda wao kuja kujifunza mitaani watu wanafanya nini. Pia kitu kingine, kukubali kuanzisha hata biashara ndogo ndogo. Mfano chuoni kuna biashara ndogo ndogo, mtu unaweza ukauza karanga, unaweza ukafanya vitu vingi, mfano vitu kama vitini nini, wengi wanaweza kuvifanya. Pia vitu vingine, msomi kuachana na mawazo mgando kama ya kubeti.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.